Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, imegonga saa 7 kamili majira ya Afrika ya Mashariki, ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka ni wa 2021, wakati ambapo sherehe za Krismasi zinashika tu kasi kote nchini, lakini kuna mengi ambayo tumekuandalia. Mimi ni Robert Ouma na mfasiri katika lugha ya ishara ni Michael Maithia. Tunaanza na taarifa kwamba mchambuzi wa mikakati wa kisiasa wa naibu wa rais William Ruto, Dennis Itumbi, anaendelea kuuguza majeraha makali baada ya kutekwa nyara na watu wasiojulikana. Sasa ni taarifa hiyo ya Brian Sambu imetufikisha dakika 9 baada ya saa 7 na tunaenda katika mapumziko mafupi. Tutarejea na mengi zaidi, usiondoke. Karibu tena mpenzi mtazamaji, utueleze unafuatilia taarifa hizi za adhuhuri ukiwa wapi kwenye nambari yetu ya rafa 1114444111. Tuendelee na suala ambalo linafungamana na COVID. Takribani watu 38,000 katika kaunti ya Kisii wamechanjwa kikamilifu, huku wengine 82,000 katika kaunti hiyo wakipokea chanjo ya kwanza dhidi ya COVID-19 tangu zoezi hilo kuzinduliwa Machi mwaka huu, jinsi anavyoripoti mwandishi wetu Chris Wambua. Walinzi watatu wa soko la kuku katika kaunti ya Kakamega wameshambuliwa huku mmoja akiuawa, wengine wawili wakilazwa hospitalini wakiwa na majeraha mabaya katika kile kinachotajwa kuwa msururu wa wizi wa kuku eneo hilo. Afisa wa polisi wa Kakamega ya Kati David Kabena amesema kwamba wamefanikiwa kukamata baadhi ya washukiwa 10 ambao watafikishwa mahakamani uchunguzi utakapokamilika. Tayari wafanyabiashara wanauza kuku katika soko la Kakamega wanalalamika uhaba wa kuku ambao sasa umechangia wizi wa kuku na kuhofia usalama wao. Haya yanajiri saa chache tu kabla ya sherehe za Krismasi. Sasa ni dakika 29 zimekatika baada ya saa 7 majira ya Afrika Mashariki, na ni wakati ambapo kwa mara ya kwanza Najma anakuwa dereva wa Diko Diko Viwanjani katika dakika chache zijazo, kuwa tayari kuweza kupokea mengi ambayo yamejiri katika ulingo wa spoti. Nasema shukran sana kwa kuitazama Switch, taarifa za Switch adhuhuri. Mimi ni Robert Ouma na mfasiri katika lugha ya ishara amekuwepo Michael Maithi. Emmanuel Terer amekuwa mzazi wa taarifa hizi na kutakia utazamaji mwema.